Na mtazamaji ambao unanitazama sasa hivi, tuko maeneo haya ya basi haya kama unavyojionea mazingira hapa, na hapa tupo kwa ajili ya kampeni hii ya buku 5 tu inatosha. Kwa hiyo ambao ufahamu buku 5 ni nini na inatoshaje, basi kwa sababu tupo na meneja mkuu hapa atapata kutufahamisha masuala mengi kadha kadhalika, lakini pia Jatu PLC ni nini na masuala gani ambayo Jatu PLC inajishughulisha nayo. Na moja kwa moja, mkuu, habari ya kwako?
Salama, habari za majukumu.
Salama kabisa. Mimi ningependa kufahamu kwa yule ambaye haifahamu Jatu, kwanza ungependa waifahamu, alafu masuala mengine yafuatie.
Jatu tunasema jenga afya tokomeza umaskini, lakini tuna neno PLC tukimaanisha kwamba Public Limited Company. Kwa maana nyepesi tunasema Jatu ni kampuni ya umma ambayo imejizatiti katika kuhakikisha kwamba inawawezesha wakulima kuweza kufanya kilimo cha kisasa, lakini baada ya kufanya kilimo kile basi humwezesha mkulima kupata viwanda kwa ajili ya kuchakata mazao, na tukishachakata mazao tunamwekea mkulima soko la uhakika ama soko la kudumu ya kile ambacho wanakilima. Na kama unavyofahamu ndugu mtangazaji, ni kwamba serikali nayo ipo katika mchakato wa kuhakikisha kwamba kilimo kinachofanywa kiwe ni kilimo chenye tija, kilimo ambacho kinaenda kumnyanyua mkulima kwa kuweza kufanya sasa kilimo biashara. Kwa hiyo ni hivyo vivyo basi na Jatu PLC tumekuja na mkakati wetu huu ambao tunasema Jatu buku 5 inatosha. Sasa Jatu buku 5 inatosha ni kitu gani? Tumewaleta sasa katika soko la hisa la Dar es Salaam, umma wote na dunia nzima iweze sasa kuwekeza pia katika masuala ya hisa za Jatu. Hisa za Jatu zimeingia sokoni rasmi tarehe 1 mwezi wa 6 na zoezi hili litafungwa rasmi tarehe 15 mwezi wa 7. Tukiwa na kauli mbiu yetu inasema buku 5 inatosha. Sasa mtu anaweza akajiuliza maswali ama akashangaa, hivi ni buku 5 tu peke yake? Hapana. Unaruhusiwa kuendelea kununua hisa nyingi kadri uwezavyo, ila buku 5 tulienda moja kwa moja. Kwanza tunataka tubadilishe mtazamo kwa watu ambao ni wawekezaji, lakini pia kuwapa watu ambao wana wiwa au wanahitaji kuwekeza katika hisa, ila walikuwa na hofu ya kujua kwamba ili niwekeze kwenye hisa ni lazima niwe na pesa nyingi na milioni ya pesa. Hapana. Kwa hiyo lengo la kusema buku 5 inatosha ni kwamba kima cha kuanzia basi mtu anaruhusiwa kuanzia na hisa 10 ambazo ni shilingi 5,000, na ndio maana tukaja na neno buku 5 inatosha. Awe ni mama ntilie, awe ni bodaboda, awe mjasiriamali, awe ni machinga, awe ni mama ambaye anapika chakula cha pale kila siku amepata shilingi 5,000 yake, basi ile shilingi 5,000 iweze kumpa sasa sehemu ya kwenda kuwekeza. Maanake akiwa na hisa ya Jatu aone ufaida ya ile buku 5 itamfanyia nini kwenye maisha yake. Ndugu mtangazaji, hisa watu hawajui na watu wengi hawana elimu ya hisa. Tunataka tuambie watu hisa ni dhamana, hisa ni mali kama ilivyo mali nyingine unavyosema nanunua kiwanja, nanunua asset yoyote ile. Kwa hiyo unavyowekeza kwenye hisa, maana yake ni kwamba hisa inakupa sehemu ya kumiliki taasisi ya Jatu. Unaimiliki, unakuwa ni sehemu ya kampuni ya Jatu kwa kuwa na hisa ile ya Jatu ambayo utakuwa unasema una hisa 10. Lakini hisa hizi ukiongeza kadri uwezavyo zinakupa sasa nafasi ya wewe na buku 5 yako kuweza kuhakikisha kwamba unashiriki fursa za kilimo hicho cha kisasa ambacho tunasema lengo la kuweza kukusanya bilioni 7 na milioni 500 katika kampeni hii ya buku 5 inatosha ni kwenda kuwekeza kwenye kilimo cha kisasa mkoani Manyara, wilaya ya Kiteto, na kiwanda kikubwa kabisa ambacho kitakuwa na uwezo wa kuzalisha tani 50 kwa siku. Sasa unaona sasa, kwa hiyo kilimo kile ambacho tulikuwa tunafanya cha mazoea kupitia soko la hisa, na tunaelewa kabisa soko la hisa maana yake tunaenda sisi wenyewe kwenye kampuni kuongeza mtaji na kujipanua zaidi katika swala zima la kiwekezaji. Kwa hiyo buku 5 hii inakuheshimisha kwa sababu utakuwa na uwezo wa kuweza kulima mara 2 mpaka mara 3 kwa mwaka. Buku 5 hii itakupa heshima kwa sababu utaweza kumiliki kiwanda ambacho kitachakata kile ambacho unachokilima. Kwa hiyo tayari umemuondoa mkulima kwenye changamoto ya soko. Wakulima wanalima lakini wanakuambia changamoto ni soko. Lakini Jatu sisi tunasema tunaanzia sokoni, hatuanzii shambani. Tujue soko linataka nini.
Kwa usemi wako huo, na tunaona kwamba mmeenea sana katika jiji hili la Dar es Salaam tu. Vipi kuhusiana na mikoani, na wao pia wakiwa wanahitaji kuwa wamoja kati ya wale wamiliki wa hizi hisa za Jatu PLC watafanyaje, ama ni namna gani ambavyo na wao pia wataweza kujimilikia hisa zao hizi za Jatu PLC?
Kwanza niseme Jatu tupo kikanda, yani tukiachia tu makao makuu ambao ni hapa Dar es Salaam, maeneo ya Posta Mpya, PPF House au Samora Avenue, pale tupo jirani kabisa na GMO Hall. Ukifika pale floor ya 6 utaweza kupata huduma, utapokewa vizuri kabisa namna ya kuweza kumiliki hisa hizi za Jatu. Lakini ukiacha tu ofisi yetu ya makao makuu, ukienda NMB Bank Matawi yote ya NMB ambayo yako takriban 240 utapata huduma ya namna kuweza kumiliki hisa ya Jatu. Lakini huko mikoani tukisema Arusha tuna ofisi iko pale, Mtwara tuna ofisi, Mwanza tuna ofisi, Dodoma tuna ofisi. Lakini kazi kubwa ambayo tunataka tuwaambie Watanzania ni kwamba popote pale ulipo unaweza ukaimiliki kampuni ya Jatu hata kwa buku 5 yako ulionayo inatosha. Usije ukasema nasubiri ifike milioni 10 ama milioni 1, hii hisa haikusubiri. Zikinunuliwa zikiisha zimeisha, huwezi na kuipata kwa nafasi hii ambayo tunasema zipo kwa wingi. Muda huu wakamate fursa. Kwa hiyo kuna mawakala wa DCB pia nao, ama benki yote ya DCB, matawi ya DCB yanauza hisa za Jatu. Mawakala wa soko la hisa la Dar es Salaam nao pia wanauza hisa za Jatu, tukishirikiana pia na ofisi za Jatu huko mikoani pamoja na makao makuu. Kwa hiyo Mtanzania, mtu yoyote ambaye anataka kumiliki Jatu anaruhusiwa kwa kuweza kufuata hizo njia nilizozitaja: benki ya NMB, mawakala wa soko la hisa mikoani huko, DCB benki na mawakala wetu. Kwa hiyo niwakaribishe katika kampuni ya Jatu na waweze kuimiliki, kwa sababu sisi tunasema Jatu imeshaanza na Jatu ilishafanya. Hizi hisa tunaziingiza sokoni ni hisa za awali. Maanake ni kwamba katika hisa hizi zikiingia katika soko la hisa la Dar es Salaam pale itakapoanza sasa kutrade, zitakapoanza kufanya biashara baada ya zoezi kuisha, kama leo hii umetoa shilingi 500 kanunua hisa zako 10 kwa shilingi 5,000, kwa mikakati tulionao ndani ya kampuni kuhakikisha kwamba kampuni hii inarudisha faida kwa mwekezaji, gawio la faida la kila mwisho wa mwaka. Lakini hisa hii utakapotaka kuiuza hutauza kwa bei ya hasara, kwa sababu tunasema kampuni ikitengeneza faida basi inaweka hamu ya watu kuweza kuimiliki hisa ya Jatu. Sasa kipindi ambacho hisa ile inakuwa haipatikani, itakuwa na bei kubwa sokoni, itapanda kwa sababu tunafanya kazi kubwa na kujipanua zaidi katika kiuwekezaji. Ukishaweka miundombinu ya kimwagiliaji na kiwanda kikubwa cha kuchakata bidhaa ambazo tunasema tani 50 kwa siku, maanake huduma itakuwa ni kubwa zaidi. Wale ambao walikuwa wanahitaji kufanya mpaka nini uwakala watapata mawakala, watakuwa ni wengi kila sehemu, faida itakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tayari uwekezaji ambao tunaofanya na katika kila wilaya tunataka tuweke viwanda, itapelekea hisa ya Jatu itakuwa na thamani kubwa na itakuwa na uhitaji mkubwa na itakuwa ikiwa na bei nzuri, ambapo mtu akinunua leo hatojutia kuwa na bei ya 500 kwa sababu itakuja kuwa na bei kubwa maradufu. Kwa hiyo waelewe kwamba hisa ni mali, hisa ni dhamana, hisa zinakupa gawio la faida kila mwisho wa mwaka, lakini hisa inakupa wewe kuweza kushiriki fursa ambazo zipo ndani ya Jatu, kilimo cha miezi mitatu cha maharage, kilimo cha miezi mitatu cha parachichi, cha alizeti, kilimo cha mahindi ndani ya miezi 5 tumevuna, mpunga ndani ya miezi 5 tumevuna. Kwa hiyo tuna mazao ya chakula ambayo ni ya muda mfupi, lakini na muda mrefu ya matunda, parachichi Njombe, machungwa yako Handeni. Kwa hiyo Jatu tunataka kila wilaya, kila mkoa tutakapofika tufanye kilimo cha kisasa na kilimo cha umwagiliaji. Serikali inasema tuweze kufanya mapinduzi kwenye kilimo kwa sababu kilimo ni ajira. Kilimo kinachangia pato la taifa. Kilimo kinatoa ajira takriban asilimia 65. Kilimo kinasaidia pia katika swala zima la kuweka lishe na chakula cha kutosha katika nchi yetu. Kwa hiyo hichi tunachokifanya kinakuja kutupa heshima katika nchi yetu na kutupa ajira kwa vijana ambao wapo wanahitaji kuwekeza, vijana wa vyuo vikuu, ana shilingi 5,000 yake inatosha shilingi 5,000 kuwekeza katika hisa ya Jatu, ingali bado ni mwanafunzi ambaye yuko chuoni. Kwa hiyo njoo ndani ya Jatu uwekeze katika hisa za Jatu, lakini pia uweze kuona namna gani wewe unaweza kutumia Jatu ikaweza kubadilisha maisha yako ya sasa na ya baadaye. Baba, mama, mwekee mtoto wako akiba leo imsaidie kwa maisha ya baadaye.
Kwa hayo yote ambayo umeyasema bwana meneja wa Jatu PLC, una lipi lolote lile la kumwambia Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi?
Mimi napenda niwakaribishe Watanzania. Niseme tu Watanzania wale ambao walikuwa wakiona kwamba sasa hivi hisa ni kitu gani? Hisa tumezoea kuzisikia tu katika vikoba vyetu tunavyofanya huko huko mtaani. Hizi hisa ni hisa ambazo zinasimamiwa na mamlaka ya soko la hisa la Dar es Salaam DSE, zinasimamiwa na mamlaka ya soko la mitaji na dhamana CMSA. Kampuni yoyote ambayo ni kampuni ya umma inapopeleka hisa sokoni lazima iwe inafanyiwa control, lazima itizamwe kwamba hisa ile ambayo mtu ataweka itamletea faida gani hasa. Kwa hiyo hapa ni sehemu sahihi. Wapo sehemu ambayo itaweza kuwavusha kimaisha. Ndio maana tunasema Jatu, jenga afya, tokomeza umaskini kwa kutumia kilimo, viwanda, masoko. Lakini hisa nayo pia ni sehemu ya uwekezaji. Tuwe na uelewa mpana, wakaribia waweze kumiliki hisa hizi, alafu watakuja kuamini na kuelewa hichi tunachokisema, kwa sababu tunasema tunaamini kwa vitendo, si kwa maneno.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Naam, huyo ni meneja mkuu wa Jatu PLC Bwana Simbano akiwa anakuelezeeni faida na nini hasa hisa na kitu gani hasa ambacho kinaendelea kufanyika ndani ya Tanzania nzima kwa kila mwananchi ambaye anahitaji kumiliki hisa za Jatu PLC kwa shilingi 5,000, basi inakutosha kumiliki hisa zako 10 tu, na wewe ukawa mmoja kati ya wale wamiliki ambao wanamiliki kampuni zao. Na pia hapo hapo niendelee kukujuza kwamba ukiwa sehemu yoyote ile, mahali popote pale, una uwezo wa kuendelea kuimiliki hisa yako ya Jatu PLC kupitia simu yako ya mkononi. Kama unatumia pale Vodacom, unatumia Tigo, unatumia pia lakini Airtel, unaweza kuitumia ile line yako moja kwa moja ukaangalia namna gani ambavyo unaweza kupata hisa. Lakini pia kwenye benki za NMB pale, ukienda NMB ukiwaambia tunahitaji cheti cha hisa cha Jatu PLC, moja kwa moja utaweza kujipatia pale na ukajijazia kwamba utahitaji hisa ngapi, ni wewe mwenyewe. Lakini pia katika benki ya DCB pale tuna benki yetu. Kwa mfano mheshimiwa, pale katika ujazaji wa fomu ama wakati unaingiza pale katika simu line pale, unasema unakwambia piga hiyo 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 pale kwenye neno lile neno lile la kampuni ama namba ya siri ya kampuni ile, huwa wanatumia namba gani?
Pale wanasema andike neno hisa anapoweka sasa neno le kumbukumbu ya malipo, ili wakati muamala wako sasa unavyofika kule kwenye mitandao yetu tunajua kabisa huyu amelipia sasa maalum kwa ajili ya ununuzi wa hisa. Lakini pia akumbuke anavyolipa, iwe ni kwa M-Pesa, Tigo Pesa, kwa upande wa kampuni pia huwa tunamjazisha fomu na kuambatanisha baadhi ya viambatanishi kama NIDA na kadhalika. Lakini pia kwenye ile fomu pale chini kuna risiti, tutaichana na kuandika namba ya fomu. Lakini pia kama na CDS account tunasema kuna namba maalum ambayo hii inafunguliwa kwa ajili ya kukutambulisha wewe kwamba wewe ni mwanachama namba fulani fulani, wewe ni namba yako ya utambulisho wa hisa unapokuwa na hisa soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo ile inakuwa inakupa wewe kumbukumbu ya kubaki nayo kwamba nina hisa zangu nimezinunua. Kwa hiyo baada ya mchakato mzima kukamilika tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2021, hisa hizi zitakapo sasa sema zinafungwa sasa kwa ajili ya kuuzwa kwenye umma, zinaingizwa kwenye soko sasa kwa ajili sasa kuanza kuuza na kununua kwa wale ambao wanafanya biashara ya hisa ambao wanapendelea kuwekeza, basi ndipo ambapo mtu anaweza kusema sasa nilinunua hisa ya Jatu, cheti cha hisa na kipataje? Kwa wale madalali tunaweza tukasema kwamba watakuwa na hii kazi ya kufanya, vyeti vile vitapatikana pia kwenye ofisi za Jatu tutakuwa navyo. Kwa kila mmoja atakuwa na kile cheti cha hisa. Kama tunavyosema cheti chako cha hisa ni dhamana. Kwa hiyo cheti chako kile kitakupa heshima, kwa sababu unaweza ukawa unahitaji labda kukopa sehemu, huhitaji kwenda kutafuta nyumba yako uende ukaweke dhamana. Cheti kile unamwambia mheshimiwa, bwana, mimi na hisa zangu za milioni 10 Jatu, ninahitaji shilingi 500,000 hapa haraka haraka, nina shida. Wao wanaweza kukusikiliza, kukupa taratibu ni namna gani, kwa sababu huko ni taasisi nyingine. Lakini cheti hicho chenyewe ni dhamana tosha, kwa sababu tunasema hisa ni mali. Kwa hiyo ile mali inakuheshimisha na kukusaidia kile kipindi cha shida. Ndio maana tunasema kwenye mlango ule wa trading wa kufanya biashara sasa ya hisa zinapokuwa zimeingizwa nini, zimeorodheshwa kwenye soko lile la upili sasa kwa ajili ya kuweza kufanya biashara na hisa. Kwa sasa mtu anatakiwa ajue kwamba hisa leo hii unaweza usione thamani yake, lakini pindi utakapoinunua sana kuanza kufanya biashara sasa kwenye soko, itakapoanza kupanda bei, unapotaka kuiuza pale unapokuwa na mahitaji, unaweza ukaona umuhimu wa hicho tunachokizungumza leo hii. Kwa hiyo wajue kwamba unapowekeza kwenye hisa maana yake ni kwamba unawacha pesa ikufanyie kazi, sio wewe kuhangaika kwenda kuitafuta, sio wewe kwenda kuifanyia pesa kazi. Kwa hiyo pesa yenyewe inafanya kazi, wewe unatulia, alafu mwisho wa siku tuache sisi Jatu PLC tukuonyeshe faida ya buku 5.
Tuache sisi Jatu PLC tuendelee kukuonesha faida ya buku 5 tu inatosha. Bado tunaendelea na kampeni yetu kokote pale ulipo, tupo kwa ajili yako. Tuulize basi na sisi tutakufikia kwa muda sahihi kabisa. Langu jina Shemsa binti Hussein.